Long live the clan. So my guys nasema ati mapo yangu imekuwa kubwa bana. Hey, hey, wewe, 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 na msiambie.
Unakumbuka kuna mtu alikuwa anatafutwa? Ni kama alipatikana na hakulala class.
Hata kama ni 3 years nimekumark, ni mimi na wewe. We go back to the drawing board, we restructure, we come back.
We conquer.
Breaking news ni kwamba Demu wa Facebook amereact kuhusu story ya King Kalala kuwa mjamzito, na kulingana na Demu wa Facebook aliweza kuguzia video fulani ambayo King Kalala aliweza kusema kwamba akimaa kama akifeel jamaa lazima make sure kwamba amemdinya pale, hata kama itatake 3 years, na ikikosa lazima arudi kwenye boda, na nikana kwamba aliweza kufaulu, ndiposa hivi sasa yuko na ujauzito. Na pia Demu wa Facebook aliweza kuongelelea kuhusu hawa wanawake ambao ukanisha wanawake wenzao kwamba wasipate ujauzito, na akaweza kusema kwamba kulingana na yeye kuna wakati ambapo alisema kwamba hana mayai ya kufanya experiment, lakini hivi sasa ni mwanamke ambaye yuko na watoto wawili, na hivi sasa King Kalala alikuwa the same way, lakini hivi sasa yuko na ujauzito. Na pia akaongelelea kuhusu watu wache kushindilia ni nani alimpa ujauzito waweze.
Queen Kalala, congratulations. Mwenye amedem akapata ball, huyo ndio msee tunafaa tupige salute. Si wote as a country we need to in unison. Huyo ni mwanaume. Unajua madem Kenya iko na marriage stops mingi sana. Dem asipotaka mtoi wako quick fast. Who is the man that King Kalala has decided to carry the baby for? Hapo kuna kizungu is mkuri maga. You guys, things are thick. King Kalala after ametuongelesha hizo miaka zote akatuambia long live the clan. Hey, unajua mimi nikikam kwako ndakupinya na usiponipatia alafu sasa ameenda akapata ball. That man needs to be worshipped. Huyo tunafaa hapo tukichukua Tom Mboya, si Tom Mboya yuko hapa, alafu next tulisema ni nani? I can't remember who was next to Tom Mboya. Alafu sasa after Tom Mboya tuweke huyu msema King Kalala, alafu King Kalala akadecide apate hiyo ball na akuja tuambie ball ndio hii. That guy is the one we need to put as number 3. Huyu anafaa kwanza deputy ama governor wa Nairobi. Kwa hiyo ni msee anaweza convince anybody afanye anything. It might be even Prophet Owuor. Who knows? Anything is possible, my nigga. Huyo mtu anaweza kuwa ni mtu wa nani? Maina Kageni. Shit. I mean, too, who is this person who
Yani King Kalala akona ball. Hey! What's up, everybody? Oh, God, the top is in the building. King Kalala is pregnant. God damn. Woo! Where? Mnaweza naingilia hapa. Niendelee. Okay. Nakwambia kuna mtu amepiga King Kalala mimba. Amevunja King Kalala mguu. We! Yaani hata simba akuwe mkali aje baada anashika mimba. Long live the clan. Ai bwana, heshimu wanaume bwana, heshimu wanaume. Kuna mwanaume alishika King Kalala hivi. Woo! Guy, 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 guy. We. Anyway, congratulations King Kalala. We King, hebu kuja kwanza Obinna Show Live tucheke, uniambie hiyo mimba ilikujaje kwanza wewe. Juu nataka sana kujua. Was it accidental? Was it intentional? I wanna know, man. Yay. King, pull up, man. Pull up, pull up, pull up. But congratulations, I'm happy for you. I'm just shooketh. I'm like, yo. Whew. King Kalala. So King Kalala atakuwa wife ama atakuwa baby mama? Okay, wait, guys, I'm overthinking, I'm overthinking, I'm overthinking. Have a nice day. King Kalala, kuja show Monday.
Responsibility, dick and money. God fearing, hardworking, dreaming, ambitious. Peleka utakataka huko. Ndevu, light skin, height, we don't need that shit. As long as you're paying child support, you have big money and you have fire dick game. Hiyo ingine account. Ati I've been an engineer, peleka huko bana. Engineer wafanya kazi.